Habari mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu katika kitabu cha Methali sura ya 3 aya 16. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kwa tafsiri ya Kiingereza ikiwa ina maana kwamba length of the days in her right hands and in her left hands rich and honor. Katika mstari huu unaonyesha sehemu kuu mbili ambao unazungumzia kuhusu mikono. Wengi au wale wanaoota ndoto wanaweza kawa wamebeba tafsiri au mstari unaobeba tafsiri, labda ukaota ndoto mkono wako wa kushoto umefanya hivyo, mkono wa kulia. Kibibilia au kimaandiko matakatifu unaonyesha mkono wa kushoto huo unabeba utajiri na heshima ni mkono wa kushoto. Wingi wa siku ama muda wako wa kuishi unabebwa na mkono wa kulia. Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto, bali wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Kwa endapo itatokea ama utakuwa umepata dhoruba ama katika ndoto umeonyeshwa mkono wa kushoto, aidha umepata madhara fulani au imetokea jambo ambalo limedhuru mkono wa kushoto, ina maana ni jambo ambalo linahusiana na uchumi wako. Mkono wa kushoto unabeba alama ya uchumi, utajiri na heshima pia. Mkono wa kulia au mkono tunaotumia mara nyingi ni mkono ambao unabeba siku ama miaka yako ya kuishi, siku zako za kuishi. Wingi wa siku zako huwa unategemea na huu mkono. Huu mkono ndio umebeba tafsiri wa siku zako za kuishi. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameota ama amepata mkono wa kulia umepata dhoruba katika sehemu fulani, katika ndoto ama kwa namna ya kiroho, au umeota umekatwa mkono wa kulia au mkono wa kulia umepata dhoruba, unaumwa au unaonyesha kama una kidonda, ni madhara ya kiroho au madhara ambayo yanaonyesha katika miaka yako ama siku zako za kuishi zinanyemelewa. Kwa hiyo unapokuwa unapata tafsiri ama unapokuwa unaota na ukapata tafsiri ya mkono wa kulia, mkono wa kulia ni mkono wa kuchunga sana, maana ndio unabeba uhai, unabeba maisha yako kiujumla pia, na mkono wa kulia pia ndio unaofanya maisha yako yawepo, kwa sababu mkono wa kulia ndio unaofanya kazi. Mkono wa kulia ndio unaofanya kazi na pia ndio unaojenga, unaosababishia mkono wa kushoto kupata uchumi ama kuwa utajiri. Utajiri na heshima huwa katika mkono wa kushoto. Utajiri ama uchumi, kukua kiuchumi, kuwa na heshima, kupata kibali na vitu mbalimbali huwa vinabebwa na mkono wa kushoto. Kwa ndo maana maandiko matakatifu yamebeba tafsiri the length of the days in her right hands and her left hands riches and honor. Utajiri na heshima, fedha na uchumi, mafanikio na kila kitu huwa kinabebwa na mkono wa kushoto. Kwa mkono wa kushoto unaweza ukawa unabeba alama tofauti, au adui anapotaka kuua uchumi wako anapambana na mkono wa kushoto. Anapambana na mkono wa kushoto, aidha ni kwa namna mbalimbali anaweza akatumia kwa kufanya aidha kwa kushika mkono wa kushoto ama katika ndoto kutumia mkono wa kushoto. Unaweza Mungu akakuonyesha mkono wa kushoto labda unaonekana kama umepata dhoruba au una kidonda au unameota vitu ambavyo vielewi au umedhoofu ama umepata stroke. Inamaanisha kwamba utajiri wako ama na heshima yako inapata dhoruba ama kuna maadui wanataka kuharibu. Kwa hiyo unapokuwa umepata wakati wa aidha umeota ndoto au umeona maono ya hii mikono, Mikono yako ndio kila kitu katika maisha pia. Miguu ina kazi yake na mikono pia ina kazi yake. Tukirejea katika tafsiri ya utajiri, mkono ndo unaobeba nafasi ya kuwa maskini au kuwa tajiri. Utajiri na heshima ziko kwangu, na mtajiri hudumuo na haki pia. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono aliye na bidii utajirisha, ambao ni mkono wa kushoto. Kwa hiyo unaonekana Zaburi, Methali sura ya 10 aya ya 4 pia inaonyesha swala la mikono. Atendaye mambo kwa mkono, sio mikono, mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Kwa hiyo Mungu anaonyesha tafsiri ya mkono. Mungu anasema nitakuokoa kwa mkono wangu wenye nguvu, nimekuonyesha mkono wangu asiangalie mtu. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyoosha mkono wangu asiangalie mtu. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto, ambalo ndilo somo ambalo limebebwa leo katika kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 16. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Haki huwa inatendwa pia na mkono, ikiwa katika uwezo wa mkono wako. Heshima, utajiri, mamlaka, mikono hiyo. Sasa mwanangu, fanya hivi ukajiondoe, kwa kuwa umejitia mkono mkononi mwa jirani yako. Nenda ukajinyenyekea na kumsihi jirani yako. Kazi ya mkono. Ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na ndege katika mkono wa mtega mtego. Amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Mkono, kazi ya mkono, uchumi. Ana wingi wa utajiri katika mkono wake wa kushoto na heshima. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Mkono wa mwenye bidii utatawala. Mkono wa mwenye bidii utatawala. Mkono wa kushoto. Ana utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto, bali ana wingi wa siku katika mkono, bali ana wingi wa siku katika mkono wake wa kulia. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Methali 12 aya 24. Ni maana yake mpumbavu kwa kuwa na fedha mkononi mwake ya kununulia hekima, ikiwa hana moyo wa ufahamu. Mkono. Aliyepungukiwa na akili upana mkono, na mtu kwa kuwa mdhamini mbele ya mwenzake. Mkono. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini, ila hataki hata kupeleka kinywani pake. Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana. Heshima, heshima, mkono wa kushoto. Kama mfereji ya maji hugeuza popote aendapo. Methali 26 aya 6. Apelekaye ujumbe kwa mkono wa upumbavu hujikata miguu na kunywa hasara. Kama mwiba uingiao katika mkono wa mlevi, kadhalika methali katika kinywa cha mpumbavu. Mkono. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini kwa mchosha kupeleka tena kinywani. Atakaye kumzuia huyo azuia upepo, na mkono wake wa kuume ukuta mafuta. Ukuta mafuta. Mkono wake wa kuume hukuta mafuta. Kazi ya mafuta. Ikiwa umefanya kipumbavu kwa Kujikuza au ikiwa umewaza mabaya, basi weka mkono wako juu ya kinywa chako. Kazi ya mkono. Kwa hiyo katika masomo ya leo ama tafakari ya leo iliyobebwa katika kitabu cha Methali sura ya 3 aya 16, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Hakikisha mkono wako wa kuume unajua namna ya kuutumia, ambao unabeba nafasi ya maisha yako na wingi wa siku zako. Utajiri na heshima unabebwa na mkono wako wa kushoto. Sio kila mmoja unapaswa umpe mkono, na sio kila mmoja unapaswa umpe mikono yako uioshe kila sehemu. Kwa hiyo ulinde mikono yako, ulinde kinachoingia katika mikono yako. Kwa hiyo mikono ina mamlaka yake pia katika hali ya kimungu au kiroho pia. Lazima uelewe nafasi ya mikono katika maisha ya mwanadamu, mikono ikibeba katika nafasi ya uchumi, nafasi ya wingi wa siku za mwanadamu. Kwa hiyo tafakari ya leo inatufundisha kwamba ilinde na kuitakasa mikono yako. Kila unachokipokea, kila unachokishika, hakikisha umekiombea. Kwa hiyo mikono yako uiweke wakfu kwa Mungu. Mikono yako pia ni mikono ambayo imebeba maisha yako. Maisha yako yako mikononi mwako, hayako miguuni mwako, yako mikononi mwako. Utajiri pia iko, utajiri na heshima pia vyote viko mikononi mwako, sio katika miguu yako. Kwa hiyo ndo maana neno la leo ama ujumbe wa leo unasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. The length of the days is in her hand and right hands, and in her left hand riches and honor.